Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, lazima tu nikuambie kwamba ule ugomvi ambao ulikuwa ukichochewa kati ya Mama Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, basi tunaweza kusema kwamba umeweza kufika mwisho ama haupo tena, kwa sababu Mama Diamond Platnumz ni mtu kama ambaye amekuwa akimkubali sana Tanasha Donna Oketch, na Mama Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kufunguka kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanaye mpendwa sana na hajawahi kumkosea hata siku moja. So watu ambao wanaendelea kuleta chokochoko wangeachana na hizo chokochoko, kwa sababu Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch. So bwana, wale wambea wanaotaka kumchonganisha Mama Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni vyema tu wakaacha, kwa sababu Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch in one way or another. Kwa sababu Mama Diamond Platnumz ameshawahi kusema kwamba Tanasha Donna Oketch hajawahi kumkosea hata kwa bahati mbaya, na ameendelea kusisitiza kwamba Mama Diamond Platnumz kati ya baby mamas wa Diamond Platnumz, yeye amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu she is very cool girl, she is very creative girl, she is very intelligent girl. So that's why Mama Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo bana kimekuwa ni kikubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa wakijitahidi sana kuto kumkosea mtu kizembe, hata kama inatokea kwamba mikwaruzano ipo, lakini inakuwa ni ile mikwaruzano ya kawaida, lakini so ile ya kumkosea mtu adabu. So bana, kitu ambacho kusema za ukweli vitu vingi vimekuwa vikihappen na vitu vingi vimekuwa vikizungumziwa katika negative side, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimwataki sana Mama Diamond Platnumz, wakiamini kabisa kwamba Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamesababisha Tanasha Donna Oketch kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz kutokana na kile kitu ambacho yeye ameweza kukifanya. Lakini kitu hicho hapo tunaona kabisa kama vile sasa hivi kinataka kuwa sio hivyo kama vile watu ambavyo wamekuwa wakisema, bali kitu ambacho kinaonekana tu ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimrespect sana Mama Diamond Platnumz, na Mama Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kulisema hilo hapo, kwa sababu kila kitu ambacho unakifanya watu wanaona, lakini watu lazima wataweza kuongea ukweli tu. So Mama Diamond Platnumz kusema za ukweli ameweza kutatua tatizo kubwa sana ambalo watu wengi wamekuwa wakithinki kwamba labda Mama Diamond Platnumz ana tatizo lolote na Tanasha Donna Oketch, lakini jibu ni no, big no. So no tu, lakini big no. Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao hawana tatizo kabisa na Tanasha Donna Oketch, na amesisitiza kwamba ni mmoja kati ya baby mamas wa Diamond Platnumz ambaye amekuwa akimpenda sana na haijawahi kutokea. Na kama kuna mtu yoyote anathinki kwamba yeye hampendi Tanasha Donna Oketch, basi mtu huyo hapo atakuwa anapotea na mtu huyo hapo atakuwa anajichanganya sana, bali Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akimpenda sana yeye Mama Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kusema za ukweli kimewaweka sana watu wengi happy, na mashabiki wa Tanasha Donna Oketch wamekuwa happy, lakini pia mashabiki wa Mama Diamond Platnumz wamekuwa happy kwa sababu wamekuwa wakipenda watu hawa hapa wawe wana interact, lakini pia wawe wanapendana, kwa sababu you never know about tomorrow. Kama Tanasha Donna Oketch na Mama Diamond Platnumz hawana tatizo, basi pia kunaweza kusiwe na tatizo pia likija swala la ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. E bwana, so bana, vitaongelewa vitu vingi sana, lakini by the way kila kitu kinajulikana kabisa na kinaonekana kwamba Tiffah na Naseeb Junior ni watu ambao kusema za ukweli wako tofauti, na kila mtu hilo ameliona, na ndio maana kila mmoja amekuwa wakishindanisha sana Tiffah vs Naseeb Junior, Naseeb Junior vs Tiffah. Na hii yote ni kwa sababu ya vile vitu ambavyo ama unique ambazo zipo kati ya Tiffah na Naseeb Junior.
Na ndio maana watu wengi wataboronga vingi, wataongea vingi, watabomunda vingi, lakini at the end of the day siku zote tunaona hawa wote ni watoto wa Diamondplatnumz, na hawa wote ni watoto ambao wako makini, na hawa wote ni watoto ambao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akivutiwa nao, kwa sababu Tiffah ukimwangalia utavutiwa naye, lakini Naseeb Junior pia ukimwangalia utavutiwa naye. So kitu hicho hapo bana ni kitu ambacho ni kikubwa na ni kitu ambacho sio cha kubeza, na ndio maana siku zote watu wengi kila mmoja amekuwa akimwangalia sana Tiffah, lakini pia akimwangalia sana Naseeb Junior, kwa sababu anajua kabisa kuna kitu ambacho kitakuja ambacho bana kitaweza kufunga watu midomo sana katika maisha ya Tiffah na Naseeb Junior. So bwana, kila mmoja amekuwa akisubiria ngoma hiyo hapo ya TanashaDonna Oketch na Aslay, kwa sababu kila mmoja anajua kipaji cha Aslay, lakini pia kila mmoja anajua kipaji cha TanashaDonna Oketch. So ukicombine hapo huku TD huku Aslay, e bwana, lazima uelewe tu, kwa sababu Aslay ni mmoja kati ya watu ambao wanajiita bosi mtoto. E bwana, sasa bosi mtoto akakutana na yule queen, independent queen, lazima uelewe tu kitu gani ambacho kitakuja ku happen, kwa sababu wote hao sio kinyonge. TanashaDonna Oketch balaa lake ni zito, lakini Aslay pia balaa lake ni zito. So balaa juu ya balaa, kara juu ya kara, mbele giza nyuma giza, nipo kati ya mtaa. E bwana, so poa kabisa. Siku zote TanashaDonna Oketch na Aslay ni moja kati ya watu ambao ni noma sana. So kila mmoja amekuwa akisubiria kwamba je, kweli kitu hiki hapa kita happen au hakita happen. So mashabiki wamekuwa wakitega masikio yao wakisubiria, wakisikilizia ngoma ya Aslay na TanashaDonna Oketch. E bwana, sikwambie mtu kitu hicho hapo kitakuwa kitafana sana na kitakuwa ni noma sana. So bwana Mange Kimambi kwa sasa hivi ameweza kugundua kwamba TanashaDonna Oketch she is very cool girl, na tunaona kabisa Mange Kimambi ni mmoja kati ya watu sasa hivi ambao wamekuwa wakimsapoti sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni kama vile ameshaonekana kama ni icon, yani katika wale baby mamas wa Diamondplatnumz, basi TanashaDonna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao ni wastaarabu sana, kwa sababu ukiachana hata Mange Kimambi ambapo ameweza kummention TanashaDonna Oketch kwa wema, lakini tunaona pia Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakimsifia sana TanashaDonna Oketch kwamba she is one of the good girl ambaye kusema za ukweli ni mtu sahihi sana, lakini pia ni mtu ambaye yupo fresh sana. Yani watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba TanashaDonna Oketch ni mtu aina gani, lakini ni mtu ambaye yuko right, ni mtu ambaye yuko peace sana kuliko watu vile ambavyo wamekuwa wakitegemea wao, vile ambavyo watu wamekuwa hawamjui. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa, utakuwa umepata kile kitu ambacho roho yako mpaka sasa hivi sasa itakuwa imeelewa kitu gani ambacho nimekuambia. So unachotakiwa kukifanya tu kwa sasa hivi mtazamaji wangu ni kuweza kudrop comment yako hapo chini ya video na kusema kitu gani ambacho unathink kutokana na issue ambayo nimekusanukia. Lakini pia vile vile usisahau tu kitu kimoja kwamba unaweza ukalike katika video yetu, lakini pia kushare, lakini pia kitu cha muhimu sana ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza tu pindi pale ambapo tutaweza kuweka video zetu.